Zana za ukombozi katika maombezi, zana za vitu vya ukombozi katika maombezi limedhoofisha Injili kamili aliyoagiza Yesu Kristo ifanyike, na watu bila kujua au kwa kujua au mchanganyiko wa yote mawili, kwa sababu ya shida binafsi wamekataa injili ya kweli na kuuamini uongo. Sasa narudia kutamka kwamba katika kuokoka na kufunguliwa katika vifungo vya shetani hakuna tozo yoyote wala kitu chochote chenye kuongeza thamani kwa jina la Yesu, hakipo. Na kama hujaelewa utaelewa baada ya muda mfupi kuanzia sasa. Agizo la Yesu Kristo ili jina lake lifanye kazi kwako. Agizo la Yesu Kristo ili jina lako lifanye kazi kwako, kama wewe ni mwenye dhambi, umezaliwa katika hali ya dhambi. Huitwi mwenye dhambi kwa sababu unatenda dhambi, unatenda dhambi kwa sababu ni mwenye dhambi. Yale matendo ni matunda yanatoka kwenye shina. Maana yake mfumo wako wa maisha ni mfumo wa maisha ya dhambi ambao umeurithi kwa kuzaliwa na makuzi katika jamii. Sasa ili utoke katika mfumo wa maisha ya dhambi, agizo la Yesu Kristo na mitume wake ni toba. Toba, kutubu. Nini maana ya toba? Toba ni azimio kali la imani la kutoka katika mfumo wa maisha ya dhambi ili kuingia katika mfumo wa maisha ya haki, yani maisha ya imani. Narudia tena. Ni azimio kali ambalo mwenye dhambi analifanya la kutoka katika mfumo wa maisha ya dhambi ili kuingia katika mfumo wa maisha ya haki, maisha ya utakatifu, maisha ya imani kwa Mungu. Ndio toba. Na ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 29 na 31, Matendo 17 mstari wa 29 na 31 nasema, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za binadamu au mafuta au maji au chumvi na vinginevyo. Naongezea hapo kwa sababu vina maana hiyo hiyo. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki Kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Haya maneno yaliandikwa na Paulo alipokuwa amekwenda Athens, mahali ambapo kulikuwa na mahekalu yenye miungu na sanamu tofauti tofauti, na mahali pengine wameandika kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akasema, sasa mimi nimekuja kuhubiria Mungu huyo mnayemwabudu bila kumjua. Na akaanza kumdescribe huyo Mungu jinsi alivyoumba mbingu na nchi, alivyofanya kila kitu, na ameweka mataifa mpaka na mipaka yake. Na hapo mwanzoni alichukuliana na huo ujinga wa kuabudu miungu mingine pamoja na masanamu na vitu vingine na zana zote za kiibada ambazo ni vitu. Lakini Paulo anasema haitupasi kudhani kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe au vitu. Na akasema kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, Mungu alijifanya kama vile haoni. Lakini toka Yesu Kristo alipokufa msalabani akafa na kufufuka, sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali au wenye dhambi wote wa kila mahali watubu. Agizo la Kristo ni toba. Na neno toba Kiebrania lina maana, neno la Kiebrania ni naham. Maana yake ni kugeuka na kuupa uovu kisogo na kuelekeza uso kwenye mema. Ndio maana ya toba au kutubu kwa Kiebrania. Kwa Kiyunani kuna neno linaloitwa metanoia, likiwa na maana ya kubadili nia na kubadili mtazamo kuhusu dhambi na uovu na kuelekeza uso kwenye haki na utakatifu. Kwa hiyo toba si tendo la kujisikia jamani, mimi mwenye dhambi, Mungu nimekuudhi, nimekukosea sana, ni rehemu tu. Alafu naamini umenirehemu, umenisamehe, nianze upya kutenda dhambi hizi zingine nimezifuta leo. Hiyo sio toba. Toba ni azimio kali la kugeuka, la kuacha. Mithali 28:13 anasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Toba ni kuungama na kuacha, ni kuungama na kuacha. Wahubiri wa Injili waambie watu watubu dhambi kwa maana ya kuungama na kuziacha. Chimbuko la matatizo ya vifungo vya pepo wachafu katika maisha ya watu binafsi, kwenye familia na katika jamii ni dhambi, ni mfumo wa maisha ya dhambi. Na hata kama inaonekana ni matatizo ya kuambukizwa, lakini kiini cha matatizo ni dhambi, na dawa ya dhambi ni toba. Toba ndiyo mlango wa kufunguliwa kutoka kwenye pepo wachafu na vifungo vingine, sio mafuta.
Huwezi kuwapaka watu mafuta huku ni wazinzi, huku ni waongo, huku ni wezi, huku ni wala rushwa, alafu waaminishe kwamba Mungu amewafungua. Unazidi kuwafunga zaidi katika vifungo vya giza, kwa sababu hawajatubu dhambi ili waziache. Toba ni mlango wa kufunguliwa. Hutafunguliwa bila toba. Wako watu wameombewa na kuombewa na kuombewa hawajafunguliwa kwa sababu wanataka wafunguliwe ili waendelee kutamba katika dhambi. Hafunguliwi mtu kwa mtindo huo, hata angekunywa maji. Wengine siku hizi mnakunywa jiki mpaka mnakufa kwa sababu mnataka kuhurumiwa bila kufuata kanuni ya Injili. Zamani zile Mungu alijifanya hazioni, lakini sasa Mungu anaagiza wenye dhambi wote kila mahali watubu. Wenye dhambi wote kila mahali watubu. Wenye dhambi kila mahali watubu. Waambieni wenye dhambi watubu. Waambieni wenye dhambi watubu. Waambieni wenye dhambi watubu. Hutafunguliwa bila kutubu. Na kutubu sio kukiri dhambi. Kutubu ni azimio la kuamua kuacha mfumo wa maisha ya dhambi na kuupa kisogo na kumgeukia Kristo na kukubali wokovu wake. Ndipo utapokea msamaha, na msamaha ukishuka unafunguliwa bila mafuta, bila maji, bila chumvi. Maana hapana jina jingine, hapana jina jingine, hapana jina jingine isipokuwa jina la Yesu Kristo. Hapana jina jingine isipokuwa jina la Yesu. Waambieni watu ukweli. Waambieni watu ukweli. Kama umeingia kufanya biashara, hiyo biashara haitafanikiwa. Ya kuchezea jina la Yesu, hiyo biashara haitafanikiwa. Hiyo biashara haitafanikiwa. Hiyo biashara haitafanikiwa. Msituchafulie, msituchafulie Injili ya Yesu Kristo. Msituchafulie Injili ya Yesu Kristo. Kama huwezi kuhubiri Injili, kauze karanga, kauze maji dukani, kafanye unavyotaka. Mwache Yesu aitwe Yesu. Mwache Yesu aitwe Yesu. Anajitegemea. Jina lake linajitosheleza. Jina lake linajitosheleza. Mwache Yesu aitwe Yesu. Mwache Yesu aitwe Yesu. Tusimame. Mungu enzi za zamani alijifanya kama hazioni. Mungu enzi za zamani alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu. Mungu enzi hizo Alijifanya kama haoni, sasa hivi anaona. Yesu anaona. Yesu anaona. Yesu anaona. Hakuna jina jingine. Hatuna jina jingine. Hatuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Kwa Yesu ndiko kuna uzima. Kwa Yesu ndipo kuna ukombozi. Kwa Yesu ndiko kuna uponyaji wa kweli. Lakini inaanza toba, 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 toba. Geuka, geuka, wache njia mbaya. Geuka, uziache njia mbaya. Geuka, uziache njia mbaya. Mungu ameweka siku moja atakayewahukumu ulimwengu kwa haki. Mungu ameweka siku atakayewahukumu walimwengu wote kwa haki. Sasa anaagiza wenye dhambi wote wa kila mahali lazima watubu. Waambie wenye dhambi wa kila mahali watubu na kuziacha njia zao mbaya. Toba ndiyo mlango wa kufunguliwa. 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 Huwezi kucheza na dhambi ukafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Lakini aziungamaye na kuziacha, huyo ndiye anayepata rehema. Kama upo mwenye dhambi unayetaka kutubu kwa kumaanisha, karibu hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Mwenye dhambi yeyote katika ukumbi huu anayetaka kufanya toba ya kweli ili awe tayari kupata ukombozi wa kufunguliwa katika dhambi, unaruhusiwa kuja hapa mbele popote pale ulipo.
Damu ya Yesu inanena mema. Yesu
Nafasi yako ya kutubu ili upate rehema ni sasa.
inanena mema. Hiyo damu ya Yesu inanena mema.
Nafasi yako ya toba ili upate rehema ni sasa. Nafasi yako ya toba ili upate rehema ni sasa.
Damu ya Yesu
Nafasi yako sasa ya kutubu upate rehema ni sasa.
inanena mema.
Afichaye dhambi zake hatasamehewa, bali aziungamaye na kuziacha ndiye atakayepata rehema.
Mema.
Hakuna njia ya mkato, hakuna njia ya mkato, hakuna njia ya mkato.
Damu ya Yesu inanena mema.
Toba ndiyo mlango wa kufunguliwa. Toba ndiyo mlango wa kufunguliwa. Toba ndiyo mlango wa kufunguliwa.
Damu ya
Toba ndiyo mlango wa kufunguliwa. Hakuna njia ya mkato.
inanena mema.
Toba ndiyo mlango wa kufunguliwa.